Shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukichapata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Milioni 7. Milioni 7 ya wapi? Wapi hiyo?
Dada, hii milioni 7 imefika fikaje? Zunde, milioni 7 unadaiwa?
Mimi mwenyewe nashangaa milioni 7 imetokea wapi?
Shangaa dada yake na baba, na utashangaa vizuri sana.
Eh?
Hiyo milioni 7 imeongezeka kwa sababu ina riba. Kuanzia siku ambayo nimenyanyua mguu wangu hapa, nilikuwa na kipara hadi nimerudi na rasta, unadhani ile ilikuwa inakaa iko chemba au? Milioni 7 inaongezeka sana, na tena mkiendelea kuchelewa itafika inapoelekea.
Labda ifike mimi nikiwa nimekufa. Ngoja nikwambie kitu. Kwa milioni 7 hiyo ndugu yangu, uongo. Mahari yangu yenyewe sijawahi mimi kutolewa shilingi milioni 7.
Eh.
We milioni 7 ya kitu gani? Sisi ngoja nikwambie. Mimi ngoja niseme ukweli. Kwa sababu mimi ndo mkombozi wa familia, mimi ndo na vijihela hela. Ninavyojiangalia, milioni 7 haitoki, 2 haitoki, 1 haitoki.
Na hauna hiyo milioni 7, hamna kutoa.
Wewe kama unataka hela, alokuleta kwenye huu mjengo ndo ukamfuata atakupa hiyo hela.
Eh.
Ambaye ni Masantula.
Alright.
Sikiliza Pili, hapa afatwe alomleta kwenye mjengo, afatwe mtu yoyote, hiyo hela itatolewa.
Eh.
Wewe mwenye vijihela kwenye familia hii, mdangaji mkubwa, una hela wewe? Ungekuwa na hela ungetoka kwenye ndoa yako.
Tena hela itoki.
Tena ikiwezekana uzeni hichi kiota kama kina mteja, mnipe pesa yangu ning'oe.
Ndio nakwambia hivyo. Mwanangu hana hela za mchezo. Kama mlikuwa mna hamu ya kununua magari kupitia kwa mwanangu, hampati lugha LFT, hampati.
Okay, tutajua.
Ndio nawaambia.
Alafu
Eti milioni, yaani mnataja kirahisi rahisi tu.
wewe siawezi wewe. Mwenye shepu kama kokoto. Sikiliza nikwambie. Na kuona kabisa hapo katajwa Masantula, kiroho kimekusimama papo. Hakuna mtu atakayetoa milioni 7.
Eh.
Hayupo.
Hamna mtu milioni 7.
Yaani
Wewe unatafuta Wewe mwenye sura kama mbulumundu unatafuta
Hiyo milioni 7 itatoka. Itatoka.
Yaani hapa hela
kupasuka.
Nakwambia
Mtu wa milioni 7 hamna.
haitoki.
inatoka hiyo milioni 7.
Sina.
Aidha mkubali au mkatae, inatoka.
Sina milioni 7.
Inatoka.
Haiwezi kutoka.
Inatoka.
Na ngoma gani?
Sogea, inatoka.
Jamani.
Shikeni.
Bwana hapa.
Nishikeni, nishikeni. Wewe unaniulia mtoto.
Wewe.
Wewe mtoto. Wewe mtoto.
Njoo huku, njoo huku.
Inatoka hiyo milioni 7.
Jamani wewe.
Inatoka hiyo milioni 7.
Wewe.
Namuua.
Namuua. Inatoka hiyo milioni 7. Nakupa hiyo milioni 7.
Namuua. Nikupate.
Sijaelewa. Sijaelewa.
Zunde.
Miguu na moto. Hamna mtu. Hamna mtu.
Hivi Zunde.
Hey.
Hivi si wajinga?
Nani?
Sisi hapa.
Nani mjinga?
Sasa mbio sisi tunazokimbia zote hizi.
Eh.
Tumeacha wanawake zetu kule wanapigana.
Wewe.
Sisi tunakimbia tu.
Hatujaacha wake zetu. Pale tumeacha hao wake zetu wanaosema wewe na kikundi cha wauni. Wale wanawake wengine ni majambazi, wanatumia silaha panya rodi wale. Maka wale wajua wanaweza kukufanya kitu kibaya. Ule ugomvi ulivyoruka hivi, kuna ngumi ilitoka hivi. Nikaona inazunguka hivi. Sijui ngumi gani ile. Katoa yule mwenye marasta.
Yule mwenye marasta yule, zile ngumi au bunduki?
Eh?
Zile yule mwenye marasta zile ngumi au bunduki?
Yaani zile ngumi kama anarushana manati. Sijui itakuwaje pale Pili wangu. Eh?
Ase. Sasa tunavyokimbia sasa hivi maana yake nini? Sio tungekaa tunawagombelezea wake zetu pale.
Kuwagombelezea sio tatizo, lakini wale wameshiba, sisi tuna kesi. Naelewa wewe utamgombelezea nani? Yule si hawezi, yule akikupiga roba ule utoi mpaka upake mafuta ya kula. Naelewa sijui hapo. Au mtu aje nakolewa ndio afanye hivyo atoe. Bila hivyo haitoki roba.
Namjua yule.
Yule si hawezi yule, katika familia yake alikuwa alichukua urithi wa baba yake. Babake sasa alikuwa mvivu, mpiga kasi ya mvuvi, mpiga kasi ya wana nguvu za asili eh.
Ah, wana nguvu za asili, nguvu za asili. Wenyewe wanasemaga wana muku.
Hata ukimwangalia miguu yake ile imekaa minene minene kama kiboko eh.
Yule ana nguvu kote, nguvu. Sasa wale pale sisi tunawafanya nini? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mawazo anaweza akawa mengi. Kwani tusiende polisi?
Ah, hilo swala mimi ndo nilikuwa nalifikiria nikwambie hivi, kwani tusiende polisi? Twende tukashtaki.
Waje wakamatwe wale.
Kwa sababu wale wake zetu wanapigana na watu wenye silaha za nyuklia.
Lakini sasa hata tukienda polisi unajua nini? Masantula tutamweka matatani kwa sababu yule dipa atasema kakamatwa, kakabakwa.
Ah, sawa sawa.
Hapo tushapotea. Tushapotea hapo.
Una leso hapo, futa jasho.
Yesu ipo hii hapa.
Inakotiririka, futa jasho.
Mbio. Mbio.
Sasa Zunde,
Ukichanganya na pale.
yale mambo yetu yale ya mimi na wewe ugomvi wetu ule umekwisha eh? Mambo ya Must Wanted mabango yote utayatoa.
Twende.
Jamani, kwa stylist tutatobwana tena hata utumbo wa uzazi. Yaani mwanamke anakupiga teke kama kwa mfupanda. Jamani, namna hii tena mambo haya mambo gani jamani? Mwanamke gani jamani wana nguvu kama vile watunisha misuli? Mimi sijawahi kuona mambo kama haya. Yaani wamefanya wanaume wote wamedisappear. Huyu Masantula sijui yuko. Masantula! Masantula! Angalia sasa jamani. Sasa keka hizi mimi nitaziweza kweli jamani? Wanawake siwaelewi, wanawake yani jamani, apoto wameshiba. Yaani ule mwingine ndo mwili mkubwa kama vile mikoba ya watu wa Burundi, hata siwaelewi. Zunde kakaangu, popote ulipo, kama unaisikia sauti, tafadhali uje unisaidie mdogo wako, naangamia mimi jamani. Mimi nitawezaje mwenyewe? Masantula! Masantula! Jamani, mambo kama haya mimi nawezaje? Maana wala wanawake wamekuja na kasi ya 4G. Mimi kupigwa teke kweli, yani hapa nyonga yote haipo sawa. Masantula, Masantula, msubiri naye utaniumiza bwana. Unaenda wapi sasa?
Usitaje jina langu. Usitaje jina langu. Sitaki mtu ajue kama niko hapa. Sitaki. Sitaki.
Sasa jamani, ninachokiogopa kitu gani? Mbona jamani libalamu nataka kuniachia mimi?
Sitaki.
Masantula.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Sitaki.
Masantula, sikiliza nikwambie, unajua huko nyuma watu wanauana huko. Mimi sielewi kabisa, naona watu wanapigana, mimi nimekula tumbo la teke la uzazi, sasa mimi nawezaje mambo haya?
Wacha uane. Wacha wapigane. Waache. Waache.
Masantula.
Mbavu.
Silaha za nyuklia ni hatari sana.
Nini? Silaha za nyuklia zinafanya nini?
Anasema kuhusu hizi pingamizi zinazotokea, silaha za nyuklia kuhusu wake zetu ni hatari sana.
Yaani haya matesti yao angeenda kufanya baharini haya. Maana kupigana vile kwenye nyumba kama ile pale, afu unashangaa nyumba ile pale inadondoka, tunapata kesi nyingine.
Hapo vizazi vinakuwa vikizaliwa.
Yaani unakosa kwanza familia, alafu unakosa na nyumba. Unaanza maisha upya.
Ni kweli kabisa. Mwanangu Zunde, yale yetu si yameshaisha ugomvi wetu eh?
Unajua pale nimekuchunia nikabidi nitangulie zangu mbele kwa sababu unaniuliza vitu vya kijinga. Hivi wewe katika ugomvi kama huu unaoendelea pale nyumbani utaweka kako ka ugomvi kako? Ile si ni vita kuu ya tatu ya dunia ile. Ndio inatakiwa tukae tuizungumzie ile. Sio tuanze kuzungumzia ugomvi wako mimi si nishakupiga. Au
Sawa. Labda vinyongo vinyongo vya hapa na pale, maana sababu vimekwisha, tuzungumzie vita kuu ya tatu ya dunia. Majeshi tuungane.
Tuungane tuone tunafanyaje kulicontrol ili swala. Sio unakaa tu unaniuliza eti ule ugomvi wetu bado mimi na unaendelea. Ninahusiana na nini hiyo?
Ni vita ndogo sana.
Ni ndogo sana, yani ni kidole cha mwisho.
Ambacho kikikuzingua ndio hata kuna sehemu anauza unaweza ukakichomoa tu kakiuza.
Kizuanda. Sawa sawa. Sasa kama majeshi tunaungana
Ndio.
na tutafute suluhu. Mimi nafikiri hapa sasa msuluhishi wa kimataifa tumtafute Masantula.
Kwa sababu ana nywele nyingi.
Of course.
Of course. Yeah.
Na mtu mwenye nywele nyingi anakuwa na akili pia
nyingi.
Sasa nywele zake bwana, mimi nafikiri kwa sababu nyingi
nyingi na zitakuwa kila sehemu nyingi.
Of course.
Yeah. Tujafikia bado hatua ya kukumbatiana bado. Twende kwanza tukapumzike hapo kwako.
Sawa, twende nyumbani. You are welcome.
Yaani kama tumepigwa zohari.
I say. Acha tu.
Sijui picha likoje pale. Yaani pale nyumbani kama vipi pale nifunge ile zile kamera zinaitwa nini zile?
CCTV.
Yani TV zetu.
Ehe. Alafu unakuwa na TV kikamera chako kidogo kidogo unakuwa nacho hapo.
Yaani hapa sisi tungekuwa tunawaangalia tu wanapigana nini, wanafanya nini.
Unawaangalia wanafanya nini?
Ukiona ugomvi umezidi unaenda.
Unawaperuzi. Kuna saba kinanuka. Unaingia kama ninja.
Kabisa yani. Yaani kinanuka tu unaenda na ya fresh unapuliza.
Unawapiga sumu pale.
Sema sasa hapa vipi unajua? Pale baba nimejizimisha. Unajua kujizimisha?
Ule mchezo mkali sana baba.
Ah, wewe hatari ndugu yangu. Siwezi kuamka pale. Nikiamka naongea na nani?
Mpaka ndo nikajua umejizimisha mpaka vile kama vile umepitiliza umezimia kweli.
Yaani kuna muda mpaka usingizi ukaona kuja. Wabi.
Wapi?
Yaani ilikuwa shida kwa sababu gani nakwambia? Pili akiongea mimi namnyamazishaje? Yule siawezi akiongea mimi namnyamazishaje?
Zote filimbi zile.
Ehe. Yule Lato.
Mamen manager.
Mamen maneno yani nitakupiga hiyo beto yani hapa tamwagika damu. Alafu anaongea kwa anafanya fanya hivi.
Yaani akiongea ili apate starter mpaka kupiga piga hivi yani.
Mimi bwana hapa ni kila ninavyoangalia leo kule sirudi. Nitalala huku huku, wale watapigana, watachoka, wanaona mimi sirudi, wakina Dipa wale wataondoka, mimi nitaenda kesho. Hasira zao kidogo zitakuwa zimepungua.
Bwana Zunde, mimi nikutoe off.
Ndio.
Of course hapa wewe ni nyumbani. Full time.
Yeah.
Anytime. 24 hours.
Kabisa.
Ehe. Na kama tunajipanga kwenda kupigana vita ya tatu hii ya dunia, lazima tujipange vizuri.
Kabisa.
Yale ni mataifa madogo, sisi ni mataifa makubwa.
Kabisa, na hatujaamua.
Umenifahamu bwana vizuri?
Yaani hatujasema tufukue silaha zetu. Yaani ukifukua ule mjegeje wa anodi, wale napiga wote wale.
We! Ule unaozunguluka hivi ule. Kwa sababu ule ukiupiga ule.
Kwa sababu ile yenyewe umekaa hivi, alafu ule kama hapa ndio mashine limekaa hivi chini. Kwa lile unalikompatia hivi. Kwa hiyo ukianza kupiga ile kata miti ile. Kaka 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 kaka. Wale wote.
Hadi magorofa yanaanguka.
Wapi?
Nondo zinaanguka. Sembuse wao. Ili wazo la kulala bwana, mimi nafikiri wewe upumzike tu hapa.
Na nipumzike kweli.
Na kama sasa hapa kuna uwezekano hapa simu.
Mimi simu nazima. Simu nazima kabisa. Na ikiwezekana hata na betri ikiwezekana kutoa natoa.
Sasa simu tutazima sasa. Haya sasa nani Masantula akiwa akitutafuta kupanga mpango timilifu.
Pale nyumbani hapakaliki, Masantula hawezi kukaa pale. Yaani atatafuta tu, lakini hatua yake ya kwanza kuja kutafuta atakuja huku.
Sehemu ya makimbilio. Ili kama jengo la watoto yatima
Yaani hapa ni kurelax. Unajua kurelax? Tuna relax tu.
Au vipi? Kwa nini mimi nizime?
Zima.
Siawezi wewe. Kweli wewe wa kuungana na yule mtu kuja kutufanyia sisi fujo. Jinsi kwanza, yani jinsi nilivyokuwa nakujua wewe siawezi. Siawezi sio wewe. Siawezi, umebadilika. Eh? Ulikuwa mtoto mzuri mwenye heshima zako, mwenye adabu zako, lakini sasa ulikoingia. Hey. Kweli siamini wewe. Kweli?
Kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Kwa yani umeniita hapa ujifanye unanijua kuliko mama yangu mzazi. Umeniita hapa kuniambia ni wewe unanijua toka lini?
Mimi nakujua toka lini? Eh? Kwa hiyo sasa sawa.
Afu mimi kichwa changu utanitoboa.
Kwa hiyo sasa hivi umeutambaa sasa. Si ndio manake?
Yaani umeutambawa sasa, unajifanya wewe umekuja na Schwarzenegger tena umekuja na ninja na ninja, mmejiunga kuwa pamoja. Si ndio maana yake?
Sasa wewe mama, kama wewe ulikuwa unaniona mimi nina tabia nzuri na ile tabia wewe ndio ilikuwa kikubwa mno imekupendeza, kwa sababu gani mlinifukuza siku kwa kunizalilisha? Sasa usichokijua, nimetoka hapa mlivonifukuza hapa. Katika hangaika hangaika yangu nikakutana na yule mwenye rasta kaka chovya kwenye chokaa yule. Nimemwambia kila kitu kwamba mimi sio Pili na mimi niliitwa tu ili nimtoe yeye. Upo nyonyo?
Lakini tabia yako umeifanya vibaya. Kwa nini uungane naye? Kwa nini uungane naye? Eh?
Utanichoma bwana. Vipi kwani?
Kukuchoma kitu gani?
Wewe kama unataka tuvunjishane heshima tutavunjishana heshima.
Wewe tena naitaka tuvunjiane heshima sasa hivi.
Mama Pili. Wewe mama mtu mzima usiningi.
Ya we mtu mzima. Ah.
Unajionaje?
Sasa nimeona unaruka bahari sasa. Unajifanya una miguu mirefu. Unajifanya una miguu mirefu. Unataka kuniambia nini wewe?
Sasa wewe utajilinganisha na mimi, nyama zinakuning'inia kaa utumbo ulomwagiwa maji. Wewe vipi babu?
Wanatafuta wenzio, wanazitafuta. Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie. Nimekuita hapa pembeni kiustaarabu. Kama unataka tusiende kiustaarabu, yani hapa leo kitanuka.
Yaani kwa mfano ndo sitaki ustaarabu, yani unasemaje?
Ndio nasemaje?
Yaani mimi ndo sitaki ustaarabu. Yaani hebu kiwashe.
Kitanuka nakwambia. Nakwambia kitanuka.
Kiwashe. Sasa sikiliza sasa nikwambie.
Kitanuka jamani.
Mimi ndo nimekuja na yule Dipa, tumeingizana tena kwa Zunde na tutaishi. Kwa hivyo hivyo.
Hey! Labda mtaishi kaburini lakini sio kwenye nyumba hii. Mtatafuta pa kuishi. Mmekuja na shida zenu. Ha! Una haya mwanamke wewe. He, sasa nakwambieni mtaishi kaburini.
Sasa Zuu, kwani wakina Zunde wameenda wapi? Wako wapi?
Hebu kwanza Masantula nivulie miwani yako kama vile daktari wa mifugo. Afu hilo swali wewe unaniuliza mara ngapi? Mimi nimeshakwambia shoga Masantula wangu. Mimi sijui alipoenda. Mimi mwenyewe nimekuuliza hapa, umeonana wapi na Zunde? Afu wewe tena unakuja unaniuliza mimi kuhusu Zunde. Mimi sijui chochote. Mimi nachojionea tu tafrani, zogo, hata sielewi.
Da.
Kubwa hiyo da.
Yaani kuna vitu sivielewelewi hapa.
Mimi mwenyewe kuna mambo yanayoendelea hata sielewi. Alafu ngoja nikwambie Masantula.
Niambie.
Unajua hawa ni watoto wa kike.
Ndio.
Kinachotakiwa kufanya mtu kama wewe ukimkamata yule mwanamke mmoja, ukimpiga tu bao, yule mwingine akiona advertisement hiyo, lazima mwingine ataogopa, kutakuwa hakuna midomo midomo, hakuna eka eka. Kwa sababu mimi najua Zunde itakuwa kakimbia na kawakimbia hawa wanawake, na ni swala la kijinga.
Okay. Aha. Oh.
Chukua mmoja, piga ngumi ya shingo, mshipa wa damu upasuke, mmoja atapata adabu.
Aha. Uh-oh.
Mpaka unanichola.
Kwani nitaweza kupiga? Wale kuwapiga sio tatizo, tatizo wale Zuu wanadai hela yao. Hapo ndio panapoanzia tatizo. Sasa tunafanyaje fanyaje? Yaani kuwapiga ni moja, mbili hela yao. Sasa mtu anapodai chake alafu tena ukampiga, hebu jiulize kesi yake inakuwaje pale? Yaani unaikorogaje? Kwa mfano unaikorogaje?
Inadaiwa nchi bwana, sembuse watoto wadogo tu anadai shilingi ngapi kwani? Eh? Tuna madeni kila sehemu. Sasa sembuse hao watoto wadogo tu jamani. Yaani sisi mimi na wewe ndo tuna madeni kila sehemu.
Ni kweli, lakini sasa wale wanadai sana.
Sasa kabisa kufika huko unapo nini wewe?
Sasa wewe fikiria wewe madeni yako ya 200 200, 300, 400, 500, 600, 700, chips mayai, kuku ndo unadaiwa. Wale wanadai hela. Yaani hapo sasa Zuu, labda nikwambie kitu kimoja.
Hizi ndimu.
Vita kuu ya tatu ya dunia.
Vita vita mula.
Tuungane kwa pamoja.
Let's go.
Let's go. Tension.
Songa mbele. Piga risasi.
Klo, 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 klo.
Klo klo. Ingia kwenye shimo, ukitoka kwenye shimo unakuwa ninja. Michael Dudikoff.
Nazidisha zaidi kupiga mabomu upande wa kushoto. Peleka silaha, ongeza silaha.
Hey!
Kuna hili linakuja lile, kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mama,